Coach karibu. Kesho ni mchezo mwingine dhidi ya DR Congo, mchezo wa marudiano. Umepoteza mchezo wa ugenini na sasa uko nyumbani. Kiufundi unakwenda namna gani?
Okay, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu nafikiri tuko wazima, sio? So yeah, after baada ya kucheza mechi yetu ya kwanza ile tumerudi nyumbani, tumepata section training nafikiri kama mbili hivi na leo tutamalizia. Jambo lenye kutia moyo kwamba wachezaji wote katika afya njema, hatujapata serious injury mpaka sasa hivi, wote wako vizuri, physical, mentality wako sawa. Najua naenda kucheza mechi nyingine ya pili. Tumepoteza mechi ya kwanza, tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana katika mechi ya kwanza na I'm happy wachezaji wameweza kupokea, wameweza kufahamu, tumeona makosa yetu tunayarekebisha na tumeweza kuyarekebisha kwa kiwango kikubwa, na naamini tuko vizuri, tuko sawa kwa mchezo wake, physical, mentality, tactical approaches, tuko vizuri mno.
Baada ya mechi ya kule Congo, umepata muda sasa wa hiyo tathmini ambayo mmeifanya kama benchi la ufundi, mapungufu ambayo yameonekana kuweza kuyafanyia kazi?
Of course tumepata muda japo ni muda mchache. Unajua hizi mechi back to back zina aina yake ya muda, sio? Tumepata muda mchache, lakini nafikiri kwa muda ambao tumepata tumeweza kurekebisha. Tumeelewa section training, tumeingia darasani, tumeingia kwenye pitch. Kwa hivyo nafikiri theory na practical imeweza kutusaidia mpaka leo tuko sawa, na naamini kwamba tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Of course ni tunalijua hilo, sio? Najua ni mechi ambayo ni mechi ya maamuzi kwetu sisi, sio? Kwa hivyo baada ya kupoteza mechi ile tulijua kwamba tuna mechi nyingine nyumbani ambayo itatupa maamuzi manake. Kwa hivyo mimi nafikiri hatutaki kucheza kwa pressure sana, lakini tunataka kupata matokeo hii mechi na lazima tupate matokeo. Kwa hivyo tuna strategies ambazo tunajua vipi tutapata matokeo. So ni mapema mno kuzisemea sasa hivi, lakini after game mtaona, sio? Nafikiri kila mechi na ugumu wake. Hakuna mechi rahisi kwenye qualify AFCON. Hizi mechi ziko ngumu na mimi najua kama Guinea wanaweza kashinda mechi zao zote mbili. So that's why tumejaribu kupush kupata matokeo katika mechi ya mwanzo. Unlucky hatukuweza kufanikiwa. So that's narudia tena kusema kwamba tunahitaji kupata matokeo katika mechi ya kesho kwa vyovyote vile ili kuona tunakuwa na gap baina ya sisi na Guinea. At the same time tunawapa pressure Congo vile vile. Kwa hivyo race bado zinaendelea, sio? Muhimu mtu kushinda mechi yake ambayo inafuata mbele, na sisi tutapush kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kesho tunapata matokeo. Mimi nafikiri tunahitaji kuona section training ya leo jioni, sio? Mpira hauwezi jua, sio? Unaweza kufanya training ukapata some players ukapata injury. Kwa hivyo baada ya section training yetu ya jioni tutajua nani anaweza kuanza, nani anaweza au tutaenda vile vile. Kwa hivyo baada ya section training tutapata jibu. Sasa hivi tunaendelea kufanya mazoezi kwanza.
Coach, DRC Congo wana safu bora sana ya ulinzi. Hili mmelifanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kesho mnapata matokeo chanya mbele?
Ya, tunalijua hilo na tumejaribu kulifanyia kazi. Tumejaribu kwa hizi siku mbili tatu ambazo siku mbili baada ya kurudi, nafikiri ikiwa unataka kupata matokeo lazima uwe na sharpness kwenye attacking. Na nafikiri moja ya tatizo ambalo tulikuwa nalo katika mechi iliyopita ni kipande chetu cha mwisho cha umaliziaji, sio? Kwa hivyo tumejaribu kulifanyia kazi katika hizi siku mbili tulizokuwa tunafanya training na naamini tutafanikiwa kwa kiasi fulani, sio? Tukiwa na sharpness striking, nafikiri tunaweza hata defense ikiwa aina gani tunaweza tuka beat na tukascore goals. Kwa hivyo tumelifanyia kazi kitu hicho.
Asante, naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Kocha, Watanzania wamekuwa na wasiwasi sana timu inapocheza kwenye uwanja wa nyumbani, na mara kadhaa hata mwenyewe umekuwa ukikiri kumekuwa na pressure ambayo ikipelekea kuna nyakati hatupati matokeo mazuri kwa kiasi kikubwa. Mechi iliyopita ya nyumbani ilikuwa dhidi ya Ethiopia, hatukuondoka na alama tatu. Kesho tunacheza mechi ya maamuzi ambayo inawezekana ikatupa nafasi nzuri zaidi ya sisi kuitafuta AFCON hii ya 2025. Kiuhalisia, ugumu uko wapi kuiandaa timu kwenye mechi za nyumbani, na unafikiri hii pressure inatokana na nini hasa? Ni mashabiki ama ni namna watu wanavyoizungumza mechi kwa ukubwa wake?
Mimi nahisi kwanza sitaki kufananisha mechi ya kesho na mechi ambayo sio ambayo tulicheza nyumbani. So nafikiri ni mechi mbili tofauti, sio? Zina strategy mbili tofauti, lakini Actually mimi naona kama ni maneno tu. Tumecheza mechi nyingi Tanzania na tumepata matokeo, sio? Kwa hivyo watu wanaamini hicho. Kwa siku za karibuni hatujaweza kupata matokeo mazuri, na hicho kitu kinawezekana kwa sababu tumefanya huko nyuma. Nakumbuka baadhi ya mechi tumeweza kufanya tumepata matokeo hapa, ikiwamo hawa Kongo. Nafikiri last time tulicheza nyumbani tuliwafunga 2-0 kwenye mechi ya friendly match nafikiri kama. Kwa hivyo tunahitaji kuondoa hiyo na tunalifanyia kazi kuhakikisha kwamba kila mchezaji wetu ana pick up hiyo kwamba tunaweza tukapata matokeo hapa nyumbani, na inshallah tutapata matokeo kesho.
Inshallah.
Maswali mawili ya mwisho, mkono nyuma pale.
Asante. Naitwa Kiaru kutokea Ayoma. Kama ulivyokiri kocha kwamba pia inawezekana mashabiki wanaweza kuwa wanatia pressure kidogo kwenye mechi hiyo. Ushindi ambao ameupata Guinea pia unakuweka kidogo kwenye sintofahamu. Lazima tushinde hii mechi kama itawezekana. Pia umewagusia wachezaji kuhusu hicho kwa sababu pia mashabiki tunategemea watakuja kwa pressure.
Mashabiki watakuja kufanya nini?
Umesema pia mashabiki wanaweza kuwa wanatia pressure kidogo kwa sababu wanahitaji matokeo. Sasa kuhitaji kwa matokeo kwa mashabiki pia inaweza kuwa ni hata kwa sababu Guinea amepata matokeo katika mchezo uliopita. Inaweza kuongeza pressure zaidi kwa wachezaji kutoka kwa mashabiki. Pia umewagusia wachezaji wako kuhusu pressure ambayo pengine kesho wataipata kwa sababu
Kama ambavyo wamesema mwanzo, tumekaa na wachezaji, tumejaribu summarize vitu vingi, sio? Ikiwamo hilo ambayo bado tuna matatizo ya katika kipindi hichi kifupi hatupati matokeo. Kwa hivyo mimi nafikiri wachezaji wetu waelewa, sasa hivi wanakuwa wana progress more professional, nafikiri kitu kama hicho. Tuko advance kiasi fulani, sio? Kwa hivyo wameadapt hali na nafikiri kesho mtaona vipi wanabadilika, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri swala la muda tu. Kwa hivyo tunajaribu kuondoa hii hali kuhakikisha kwamba mechi za nyumbani na kwa advantage kwetu sie na tunapata matokeo.
Swali moja kwa kocha, lakini ili maalum kwa wanawake, maana press imekuwa ngumu kidogo. Wanaume tu wanauliza bana.
Wanajificha ficha sana na
Watu wa kike naomba swali moja la mwisho limebaki. Lazima liulizwe na mtoto wa kike. Latifa tena.
Naitwa Latifa kutokea Mpenja. Kocha, hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kutoka mchezo wa mwisho mpaka mchezo wa kesho ambao Stars wanakwenda kucheza dhidi ya Congo, nadhani umepata muda sahihi kuandaa kikosi chako kwenda kukabiliana na Congo.
Kama ambavyo umesema mwanzo, back to back ni mechi ambazo hazina muda mrefu, sio? Nafikiri tumekaa baada ya mechi tarehe 10, tuna siku tatu tu hivi traveling, section training, lakini mimi nafikiri tumekuwa wazoefu wa mechi kama hizi, sio? Na muda unatosha kiasi fulani kwa sababu there's no way, sio? Kwa hivyo nafikiri tumepata muda kama ambavyo mmesema, tumeingia class na tumeingia kwenye pitch, tumejaribu kurekebisha na kuchukua vile ambavyo tulifanya katika mechi iliyopita, na naamini tuta progress na tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Asante coach, naomba kushana.